Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Faya ikhwata almu'minina wa ya hurras alaqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu, tuna matendo yaliyokuwa katika sura nzuri na bora zaidi. Mavazi tuliyokuwa nayo ni mazuri, lakini thamani ya kila tunachokifanya na kila kile ambacho tunajipamba nacho katika mavazi pia ipo katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mabwana anasema, waman lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, yule ambaye matendo mazuri aliyokuwa nayo lakini akashindwa kuyaveka vazi bora la uchamungu katika yale anayoyafanya, basi matendo anayoyafanya namna yake na thamani yake ni kama vile mjakazi ama mwanamke aliyevaa mwenyewe alipokaa akajiona amejistiri na amependeza, lakini katika jamii ya watu waliostaarabika ni sawasawa na yule aliyejifedhehesha kwa mavazi mabaya aliyoyavaa katika kuufedhehesha mwili wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na vazi la uchamungu katika mazuri tunayoyafanya, na tudumu katika sura hii mpaka pale tutakaporejea kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, turejee tukiwa na uchamungu na matendo yaliyokuwa bora zaidi mbele yake. Tukiwa tunaelekea katika mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuambiana na kukumbushana juu ya nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu na kazi aliyokuja kuifanya katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea mitume katika ulimwengu kwa ajili ya kuutengeneza ulimwengu. Na pakisemwa kuutengeneza ulimwengu, anakusudiwa hapa ni mwanadamu, kama ambavyo anasema mwenyewe ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba watu na majini isipokuwa lengo la kuwaumba kwake wasimame na waishi katika maisha ya kiibada mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya utaona kwamba ujio wa mitume katika ulimwengu ni kuja kumtengeneza mwanadamu ajitambue nafasi yake ni nani, lakini pia aishi maisha yanayoendana na nafasi yake kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, anasema walaqad karramna bani adam ila akhiri al-aya. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu anayezungumzwa hapa ni mimi na wewe, kwa namna yoyote itakayokuwa, muda wa kuwa wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kutambulisha kwamba wewe ni kiumbe aliyetukuzwa na ni kiumbe mheshimiwa katika maisha ya kilimwengu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu ni kiumbe mwenye thamani hiyo kiasi cha kuelezwa ndani ya Qur'ani utukufu aliyokuwa nao kuliko viumbe wengine, kiasi cha kushereheshwa na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba mwanadamu huyu kuonesha daraja na thamani aliyokuwa nayo mwanadamu huyu katika ulimwengu, ujio wa mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukuonesha ikiwa wewe ni kiumbe mtukufu, aina gani ya maisha unayotakiwa kuyaishi ili kuidumisha nafasi yako aliyokuweka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama sheria za Uislamu pamoja na mengi yaliyokuwemo ndani yake, lakini mambo makubwa yaliyochungwa katika sheria juu ya maisha ya mwanadamu, tuyataje mambo makubwa mawili leo. La kwanza, sheria inadili na inafuatilia sana na kukutaka wewe uchunge sana nidhamu yako kwa kuilinda heshima na thamani aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hili Utaweza kulifanya baada ya kujitambua kwamba wewe ni kiumbe bora mheshimiwa. Lakini la pili, sheria katika makatazo yake kwa yale ambayo imeyakataza katika maisha yako, halikukataza jambo katika maisha yako kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kilichozingatiwa ni ubora wa afya yako, kwa kuwa wewe ni kiumbe mheshimiwa na mwenye thamani mbele ya Allah. Thamani uliyokuwa nayo na heshima uliyokuwa nayo unapaswa kuitunza na kuithamini kupitia yale utakayoyafanya, kwa kuzingatia kwamba heshima yako inakutaka uweje. Ikiwa unataka kusema, utazame heshima yako inakutumaje. Ikiwa unataka kufanya, tazama kwanza heshima yako inakuongozaje. Lakini ikiwa unataka kusema ama kufanya pia, tazama afya yako ina usalama gani katika hiko ambacho utakisema ama utakifanya, kwa ajili ya kuchunga heshima na thamani aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyazingatia hayo akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisoma katika sura At-Tauba 105 anasema, wa qul i'malu fasara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, ila akhiri al-aya. Anasema Allahu tabaraka wa taala akimtuma Muhammad awaambie waja wa Allah kwamba enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, i'malu, fanyeni namna mtakavyo, lakini mjue kwamba katika kila mnachokifanya, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu anatazama na ataona kile mnachokifanya. Lakini pia Mwenyezi Mungu ameweka mawakala wake na wajumbe wake kuja kufanya kazi kubwa ya kuwajengeni nyinyi, ili muijue thamani yenu na kujua nini mnachotakiwa kukifanya. Mitume yake nayo itaona vile vile, lakini waumini vile vile wataona kile mnachokifanya. Almuhimu ni kwamba mnatakiwa mzingatie mnafanya nini kwa ajili ya kuitunza heshima yenu, lakini pia kujali afya zenu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza hilo na kuonesha thamani ya mwanadamu katika ulimwengu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengeneze katika mfumo wa kutambua na kuthamini afya zetu, lakini pia katika mfumo wa kutambua na kuthamini heshima ambayo ametugea yeye Subhanahu wa Ta'ala, ili tuyafanye yale anayoyaridhia na yale anayopenda kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ikhwata almu'minina wa ya hurras alaqida, marratan thaniya usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba yeye tabaraka wa taala atuwezeshe na atuwafikishe katika hilo baada ya jitihada tulizokuwa nazo katika kuitafuta haki na kuitumia kwa vile anavyotaka na kuridhia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muongozo wake, fanyeni mtakavyo, lakini mjue kwamba kila mnachokifanya yeye Mwenyezi Mungu anakishuhudia na kukiona, lakini mitume yake pia, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashuhudilia na kukiona, lakini waumini nao pia waliomwamini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataona kila kile ambacho mmekifanya na watawapeni matokeo kwa mujibu wa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya vile mfanyavyo. Tukiwa tunaelekea katika mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa sisi ndio wafuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumsome sana Mtume katika namna ambayo ametulea na kutufunza, namna ambayo ikiwa tutaifuata na kuizingatia Tutakuwa tumelinda na kuthamini heshima aliyotugea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali kutoka kwa waja wake waliotambua nafasi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao, isipokuwa anachokikubali ni kile kilichokuwa kizuri katika yale wanayofanywa na waja wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutambua kwamba umepewa nafasi ufanye utakalo, lakini kila utakachokifanya Mola wako atakiona. Na maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakubali kwa waja wake isipokuwa kilichokuwa kizuri. Maana yake ni kwamba hakikisha kila unachokifanya ama kila unachokisema kiwe kimeendana na thamani aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kiwe kimeendana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutosimama katika hilo ni kutojitambua na kuikataa nafasi aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na malezi haya ndiyo malezi ambayo tumelelewa na waliotangulia kabla yetu, mashekhe waliotangulia, mashekhe tuliokuwa nao, wazee waliotangulia ambao walisimama katika haki ya kumwelekea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, waliishi katika njia hizi za kufuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia waliishi kufuata miongozo ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine binadamu unaweza ukakufanya ukapinduka, yani ukapetuka yale malezi uliyolelewa, lakini ukitambua kwamba hapa umekosea na hapa unatakiwa urudi katika njia ya sawasawa, basi haraka rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urekebishe yale ambayo pengine umeyakosea kwa ubinadamu wako, ilhali yanapingana na malezi ya wazee waliokulea ama malezi yaliyotulea nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anapenda kilichokuwa kizuri ndani ya maisha yako. Ufike wakati unatakiwa ujiulize wewe kama mwanadamu, ikiwa Mwenyezi Mungu katika kuweka sheria alizotuwekea ndani ya ulimwengu kwa kutambua thamani na nafasi aliyotugea kwa mujibu wa Qur'ani yake yeye Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuzingatia mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotutaka tulinde heshima zetu, daraja zetu na afya zetu. Je, vipi nafasi yako wewe kwa wale unaowaongoza katika jamii uliyokuwa nayo? Unazingatia uzuri wa utendaji wako kwao? Unazingatia maisha bora kwao kupitia afya na maendeleo? Unazingatia muamala uliokuwa mzuri baina yako wewe na wao utakaotengeneza heshima? Ukiwa utayazingatia haya, utakuwa umefuata na kuyaenzi na kuyaishi maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenda kinyume na haya, maana yake ni kwamba unakataa malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bila shaka umemkataa Mtume katika maisha yako, na bila shaka hakuna salama utakayoipata kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili nikukumbushe namna gani unatakiwa uilinde heshima na thamani yako, aliposema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra lidinihi wa 'irdihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun, hakika halali ziko wazi, wa innal harama bayyinun, na haramu pia ziko wazi. Sheria ishaweka wazi kwamba halali ni ipi na haramu ni ipi, lakini wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna mwanya ambao unaweza ukakuingiza katika mambo yenye shubha ndani yake. Huu mwanya ambao una mambo yenye shubha katikati baina ya halali na haramu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuelekeza namna ya kuishi nao mwanya huu. Faman ittaqa shubhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, yeyote yule ambaye ameiogopa shubha akakaa nayo mbali, kwa kuwa halali ipo, hana sababu ya kuingia katika shubha. Kwa kuwa haramu ishaelezwa, hana sababu ya kuitafuta shubha, hana sababu ya kutengeneza mazingira hayo, akaamua kukaa mbali nayo. Faqad istabra lidinihi wa irdihi, mtu huyu atakuwa ameitakasa heshima yake na dini yake katika jamii na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Pigia mstari hapo kwamba kuingia katika shubha kumbe kunawezekana kwa namna moja ama nyingine kukakufanya ukapoteza thamani ya heshima uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ukaidhalilisha dini ambayo ndiyo inayokutangaza kwa yale unayoyafanya katika jamii uliyokuwa nayo. Hauna sababu ya kuingia katika shubha. Nenda katika halali zilizokuwa wazi, kwa sababu ndiko ambako kutajenga thamani na heshima aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa malezi haya ndiyo malezi ambayo tumelelewa nayo, na ikiwa malezi haya ndiyo malezi waliolelewa wazee wetu ambao leo nao ndio wanayaendeleza kwetu, na ikiwa malezi haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tujue kwamba hatuna budi mimi na wewe kwanza kila mmoja afanye kazi ya jitihada ya ziada kuyadumisha malezi haya ndani ya maisha yake yeye na watu wanaowaongoza na kuwalea. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba kila aliyekaa juu yako kwa nafasi yoyote ya uongozi ya heshima, muda wa kuwa anaishi katika maisha haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaishi katika maisha haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza twende nayo kwa mujibu wa Qur'ani yake tukufu, basi unapaswa kuwa na imani thabiti juu yake na kuthibitisha kwamba wewe ni katika wale ambao wanayaunga mkono yale yote ambayo yameletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa na yakini hii, hatuna shaka maisha yetu yataendelea kusimama katika njia iliyokuwa bora, lakini hakuna shaka maisha yetu pia yatasimama katika mweledi na mwamvuli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia bila shaka tutakuwa tumemwenzi kikweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiweka dhana tofauti kwa yule aliyekuwa juu yako. Nakumbuka mmoja katika walezi wangu alipata kusema maneno ambayo alikuwa akiambiwa na mzee wake. Mzee wake alikuwa akimwambia wakati akitoka naye udogoni katika malezi anamkuza nayo, ilikuwa kila anachokitaka mzee wake, wakati mwingine kijana ama mtoto hamuelewi baba yake, anapingana naye. Mtazamo wa mtoto ni mwingine, lakini mtazamo wa mzee ni mwingine. Ilifika wakati baadhi ya waliowazunguka wakimfuata yule mzee wakimwambia kwamba unaonaje kama utakubaliana na kila anachokitaka mwanao, yawezekana ikawa naye pia na jicho sahihi katika kila anachokitaka. Kwa nini kila siku mnavutana katika malezi baina yako wewe na yeye, na wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo? Kwa nini usimwangalie na yeye kwa upande wake pia, isijekuwa unamuumiza, unamwangamiza ama unampotezea haki zake? Mlezi wetu anatuambia jawabu ambalo alilitoa mzee wake kwa wale waliomfuata wakamwambia hayo, akawaambia ni bora tukosane hivi sasa, anione leo kuwa mimi ni adui katika maisha yake, lakini hapo atakapokuwa mkubwa atakuja kuelewa mimi ni rafiki ndani ya maisha yake, na huko tutakuja kuelewana. Ikiwa nitakubali kwamba leo nimfuate anavyotaka yeye na nikamwendekeza na kukubaliana vile anavyoona yeye, ila hali yeye ni mdogo kuliko mimi nilomtangulia kwa nafasi, kwa maisha, lakini hata kwa malezi pia niliyolelewa, bila shaka baadaye tutakuja kukosana. Kwa hiyo bora tukosane leo, baadaye tupatane, atakapokuja kuelewa kwamba kumbe mzee wangu alikuwa katika njia sahihi kwa yale aliyokuwa akiniongoza nayo. Hali kama hii, rudi katika nyumba yako juu ya malezi ya watoto wako. Mtazame mzee ambaye alikuwa akisimama kidete kuwalea watoto wake. Leo tuna jamii ambayo ikiwa ndani ya familia kuna watoto waliozaliwa na baba na mama ambao wako hai wazazi wao, lakini ndani ya familia pakatokea akaletwa mtoto ambaye amefiwa na wazazi wake akalelewa katika nyumba ile, ikitokezea mapenzi ya wazee yamemili katika upande mmoja, yanawezekana kabisa hapo baadaye yule mtoto aliyekuwa yatima aliyelelewa kwa kunyanyaswa akawa ndio na tabia bora zilizokuwa njema katika jamii na maendeleo yenye kukubalika katika watu wanaoishi nao kuliko wale ambao walikuwa wakiwapenda na kuwadekeza wakidhani kwamba ndio wanaoelewa sawa sawa, lakini kumbe wanawapoteza katika kule kuwadekeza kwao. Nini namaanisha katika maneno yangu haya? Ninachomaanisha ni kwamba kiongozi bora ni kiongozi ambaye anatazama mustakabali wa kila aliyekuwa naye ndani ya maisha yake, kila aliyekuwa naye chini yake, kila aliyekuwa naye katika ule uongozi wake, Pasina kujali wakati mwingine mtazamo wale anaowaongoza unaweza usione kile ambacho anakiongoza yeye au anakitazama yeye katika mustakabali wa baadaye. Mmoja katika viongozi waliotangulia katika nchi hii alipata kusema, rais katika msafara wa kuiongoza nchi ama kiongozi yoyote katika kuiongoza jamii ama nchi ama sehemu fulani ni sawasawa na dereva anayeendesha gari ambayo nyuma kuna abiria, lakini kila abiria anapiga mayowe na kelele kwa kile anachokiona katika mtazamo wake yeye, ilhali huyo aliyekuwa mbele ndio anayeona barabara wapi anapoelekea. Unapoendesha gari, abiria waliokuwa kuliani kwako wao wataona kilichokuwa kulia, wataeleza kutokana na mtazamo wao kile ambacho wanakiona upande wao. Waliokuwa kushoto nao wataeleza kutokana na mtazamo wao kile ambacho wanakiona kule kushoto. Waliokuwa nyuma nao wataeleza hivyo hivyo, lakini wanajisahau kwamba wewe uliyekaa mbele, yale ambayo wao wanayaona kila mmoja kwa nyakati zake pasina kuyaona ya mwenzie, wewe tayari ulishayaona yote kwa pamoja mbele yako na ukatafuta njia iliyokuwa bora. Ndio maana mpaka mmefika pale wakiwa wako salama salimini na maisha yanakwenda salama. Nini nachokusudia? Nachokusudia ni kwamba tuwaheshimu viongozi wetu katika yale ambayo wanatuongoza nayo. Bila shaka mitazamo yao ni mitazamo madhubuti. Bila shaka mitazamo yao ni mitazamo ya kutazama mustakbali wa baadaye, mustakbali uliokuwa bora, mustakbali uliokuwa sahihi katika maisha ya kila mmoja. Ile dhana ya kusema kwamba eti imamu aliyokaa mbele anauuza msikiti ilhali na yeye pia ndio kiongozi katika msikiti huo, dhana hiyo ni kwa wale ambao hawajajua nini maana ya uongozi na nini maana kilichokuwa mbele katika mtu anachokiona katika macho yake. Kwa kiongozi, mimi niliyesimama hapa ninawatazama wote, ninawaoneni, lakini katika jicho ambalo nitakalowatazama nalo kila mmoja nitamuona kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuniwatazamani nayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipa nafasi ya kuzungumza nanyi. Haiwezekani nyote nyinyi mkawa na mtazamo mmoja juu ya kile nitakachowaambia na mtakamkanielewa katika sura moja. Kila mmoja na namna yake ya uelewa. Lakini ili tuweze kwenda, ni lazima mimi nitambue kwamba hawa wote waliokuwa mbele wanahitaji kuelekezwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia na kile ambacho kitawafikisha salama katika safari yao. Matabaka waliokuwa nayo tofauti, uelewa tofauti na dhana tofauti walizokuwa nazo zisinifanye mimi nikapetuka ama kutoka katika njia ya sawasawa ya kuwaongoza wao, kwa sababu katika sifa ya uongozi mojawapo ni kuwa na uvumilivu kwa wale unaowaongoza, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake juu ya kile unachomuongoza nacho. Ikhwani, thamani ya mwanadamu ni kuchunga heshima yake aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na heshima hii itazame sana katika upande wa afya yako, lakini tazame pia katika upande wa wewe mwanadamu, heshima yako ni ipi? Ikiwa mwenyewe haujaitunza heshima na thamani yako, haujatazama ubora wa afya yako namna gani utaitunza, basi anaweza akatokea yeyote pembeni ambaye akakuonesha kana kwamba wewe hujui kile unachokifanya, na kweli akakutia katika njia ambayo mwisho wa siku yeye atanufaika, lakini na wewe atakupoteza katika njia ambayo mwanzo haukujua wapi unapoelekea, lakini yeye aliyekutazama alipokuwa mbali alijua wapi unapoelekea, akakupoteza katika njia ya sawasawa na kuko katika njia iliyopotea. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu viongozi wetu ambao wanatuongoza katika dini, jamii na dunia kwa ujumla, waliosimama katika zile haki anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na anazoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutazama heshima na thamani na maisha ya mwanadamu. Awape nguvu na afya na hekima na busara katika uongozi wao, kwa sababu yawezekana kabisa mengi yanayowapata bila ya shaka kama hajawapa subra katika vifua vyao, yawezekana wakateleza wakakuja kuliangusha gari wanaloliongoza ambalo ndani yake tuko mimi na wewe. Hasara itakuwa ni kwetu sote, ilhali kama tutakaa kimya na kumwacha akatuongoza katika njia ya sawasawa, tutapata mwendelezo uliokuwa bora. Kipindi cha katikati ilitokea baadhi ya watu wakilalamika na wakisema kwamba mbona viongozi wetu wa dini hawasemi lolote kuliko viongozi wenzetu wa upande mwingine, wakilalamika kwamba hii ndiyo tabu ya dini yetu na hii ndiyo shida ya Uislamu tuliyokuwa nao. Wenzetu jambo moja likitokea asubuhi, mchana mtu amesimama anasema kulikingia kifua dini yake, kutetea maslahi ya dini yake. Mbona huku watu wamekaa kimya?
Katika maisha aliyotolea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dini ni husnul muamala. Dini hii ni kuwa na muamala uliokuwa bora, na muamala uliokuwa bora ni mtu kutambua yale mambo takriban matatu yakawa ndiyo muongozo wake katika kila anachokisema, anachokifanya pia. Al-umuru hasba az-zamani wal makani wal anam. Unataka kufanya ama unataka kusema, jitahidi uzingatie haya mambo matatu. Wakati ni sahihi unaotaka kusema hicho unachotaka kukisema? Je, ikiwa ni wakati sahihi, hapo unapotaka kusema hicho unachotaka kusema ni kitu sahihi? Na la tatu, wazingatie wale unaowaambia ni watu sahihi kwa kile unachotaka kukisema. Ukiwa na utaratibu wa kuizingatia mambo haya, utaelewa kwa nini wale waliwahi kusema na kwa nini hawa wako wewe walichelewa kusema, na wakakaa wakatazama namna gani tunakwenda mbele. Aliyeumbwa katika hikma na busara ni yule ambaye anayajua haya katika maisha yake. Sio kila mmoja akisema na wewe uinuke useme. Ni sawa sana mkasa wa yule aliyekwenda kuoga mtoni, alipovua nguo zake akaziacha nchi kavu akaingia kukoga. Wakati anakoga amepaka sabuni, alipotoa sabuni katika macho yake anamuona mwenda wazimu amechukua nguo zake anakimbia nazo. Hikma na busara ni huyu aliyekuwa kwenye maji, japokuwa ndio mwenye akili timamu, kutotoka kumkimbiza yule mwenda wazimu aliyokimbia na nguo zake. Ndio hikma na busara, atulie mle mle kwenye maji. Lakini ikiwa naye atatoka kufuata mwendo wa yule anayekimbia na nguo zake, nani atakayeonekana mwenda wazimu? Ni yule aliyeshika nguo za mwenzie, japokuwa anajulikana mtaani ni chizi, ama ni huyu anayetoka nyuma akiwa hana vazi lolote anakimbiza nguo zake? Inawezekana watu wakasema kwamba yule wa mbele amepona, huyu wa nyuma ndio amepata uchizi, na upi akakukamata akufunge kamba kupelekwa daktari wa afya ya akili. Kwa hiyo utaratibu katika maisha yako na malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wewe kuja kutambua kwamba Mwenyezi Mungu amekufanya wewe ni kiumbe mheshimiwa, thamani yako ipo katika heshima uliyokuwa nayo, itunze sana, lakini pia thamani yako atunza afya yako uliyokuwa nayo kwa kutengeneza thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutambua maisha gani unaotakiwa kuyaishi kwa mujibu wa mafunzo na malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa na utaratibu huo, haitokufikia wakati ikawa maamuma naye akawa ni imamu anayetaka kusema kwa jambo ambalo msemaji wake yupo, lakini anasubiri wakati sahihi wa kulisema. Ikiwa tutaishi hivyo, hatutofikia wakati kama leo ilivyokuwa katika baadhi ya misikiti au katika misikiti mingi, ukakuta jambo linaendelea huko mbele, mfano darasa inaendeshwa ama jambo la kidini linaendeshwa, au pengine imamu ameingia na swali sunna, akaingia maamuma kule nyuma kwa kuzidi dakika moja tu. Tumekubaliana kwamba adhuhuri tusali 7 kamili, alipoingia yeye akaona 7 na dakika 2 na dakika 3 hapajapimiwa, akaanza kunadi yeye kule sala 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 sala, maana yake kana kwamba vile imamu, vipi umesahau muda wa sala? Lakini kumbe yawezekana imamu ana jicho sahihi la kujua kwamba kwa dakika hizi tuongeze muda huu kwa ajili ya jambo fulani ambalo likawa na maslahi kwa wote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalibariki ndani yake. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika yale ambayo anayaridhia, atujenge katika thamani na heshima ambayo tutakuwa ni wenye kuwathamini na kuwaombea Mungu viongozi wetu ambao wanatuongoza katika jamii tulizokuwa nazo, muda wa kuwa yale wanaoyafanya wanafuata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين Wa adhilla shirka wal
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.